Msimamizi wa kituo cha uhifadhi wa nyayo hizo Bwana Emmanuel Telele anaeleza ongezeko la mifugo linavyoweza kuathiri utunzaji wa nyayo hizo za Zama Dam.
Hiyo tunapata changamoto kubwa sana ya uvamizi wa mifugo. Katika kipindi kama hichi unakuta mifugo imekuwa mingi sana. Mifugo inakuwa mingi na maboma ya muda yanakuwa mengi, na kwa hiyo changamoto tunaipata ni hiyo. Kwa hiyo ongezeko la binadamu linaonekana kuwa kubwa sana katika kipindi hiki. Na eneo hili kimsingi linahitaji kuendelea kuhifadhiwa kwa maana ya umuhimu wake. Hapa ni eneo, ndio eneo halisi ambapo nyayo ya Zama Dam mwenye umri wa miaka kama milioni 3.6 ilipogundulika. Na eneo hili ni eneo muhimu sana katika swala zima la malikale.
Kwa upande wa wafugaji wamekiri kuwepo kwa changamoto hiyo, huku wakilalamikia baadhi ya watu wanaofanya upotoshaji ili kuhamisha zoezi la wafugaji kuhamia kijiji cha Msomera mkoani Tanga.
Nafikiri hilo siwezi nikafafanua sana. Kwa sababu gani? Upotoshaji walioko huku ni waliokuwa na mali, waliokuwa na mifugo. Wasiokuwa na mifugo wanapotoshwa, wanaambiwa kule kuna mabaya, kuna nini. Kwa hiyo wanaweza wakataja vituko sio sahihi. Kuna wengi sana waliojiandikisha hapa lakini hawajadhaminiwa.
Ninawaambia tu kila mtu ambaye amejitokeza kwa hiari kujiandikisha au kujitokeza kwa hiari kutoka kwenda Msomera, ninamwambia tu atoke bila kulazimishwa. Kule Msomera inasemekana kuna kila kitu,